Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Leo nina exclusive interview na mrembo Aggy Baby. Watu wengi sana wamemjua kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nitapiga naye story mbili tatu, alitokea wapi, imekuwaje mpaka kaingia kwenye music na vitu kama hivyo. Mambo mzima?
Poa. I'm good.
Umependeza.
Jamani, asante.
Siri ya urembo ni nini?
Matunzo, kunywa maji mengi, kufanya mazoezi.
Hivi maji mengi yanasaidia kweli kwenye matunzo ya ngozi?
Exactly. Ukinywa maji mengi inakupa afya ya ngozi, unakuwa inaondoa stress, una relax vizuri, mwili wako unakuwa na vitamins nyingi. Yeah.
Aggy, kwa siku unatumia lita ngapi ya maji?
Lita 5 per day. Yeah. Nakunywa maji lita 5 kwa siku moja. Tena lakini hapo haijafika usiku sana. Yaani hapo ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Tukianzia kwenye post yako ambayo umepost Instagram, ulizungumzia kuhusiana na EP yako ambayo umeitoa hivi karibuni na mtu ambaye umemshirikisha ni Baddest. Why Baddest na sio wasanii wengine? Kwa sababu nilikuwa nategemea kuona kuna wasanii watakuwepo, lakini umeona Baddest peke yake.
Bado sio kwamba iko peke yake. No. Lakini hii ni nyimbo moja ambayo ipo kwenye EP yangu ambayo nimeamua kuitoa sasa hivi, ambayo nimemshirikisha Baddest. Kwa sababu unajua game ya music huwa inabadilika badilika, lakini sasa hivi watu still wanataka zile ngoma za bang, ngoma za Bongo Flava, lakini ile iliyochangamka, kwa sababu as you can see mapiano imefanya watu wengi sana wanataka nyimbo type za mapiano. That's why imenifanya nimetoa nyimbo hii na Baddest this time. Yeah.
Lakini harakati za mziki unaendaje? Mziki wako toka umeanza na mpaka sasa hivi ambapo umefika?
Nashukuru Mungu kwa kweli, naelekea pazuri. Mwanzo nilivyoanza kidogo nilikuwa na uoga, nilikuwa naona sitafika, lakini nimeona mapokeo ni mazuri na watu wanapenda nyimbo zangu na wananisupport. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe I feel good. Yes.
Mziki umekufikisha pale ambapo ulikuwa unataka au imekupa kitu ambacho unakitaka kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo umefika?
Yeah. Muziki imenifanyia kitu ambacho nilikuwa na kidream au sijategemea kama nitajua kufika. Lakini kupitia music imenifanya nimekuwa mtu fulani ambaye sikuwahi kufikiria nitafika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kimenipa kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakitamani. Lakini pia huu ni mwanzo tu. Bado muziki wangu unaendelea kukua. Kwa hiyo unapoendelea kukua nategemea vitu vingine vikubwa sana tofauti na hivi nilivyopata sasa.
Tukiongelea kwenye soko la mziki kutoka Tanzania, wasanii wa kike ni wachache sana tofauti na wa kiume, na wengi wao tunaona wanakuja baadaye wanapotea. Hii kwako umejipangaje ili kuonekana Aggy akiendelea kufanya music kila siku na kuendelea mpaka watu ufikishe mziki ambapo watu wanataka kufika kama watu wa Nigeria?
Najua kwa Tanzania mapokeo ya wasanii wa kike imekuwa kidogo ni ngumu sana. Ukiwa mwanamke, ukiwa mwanamuziki, wanakudefine tofauti. Na sasa hivi teknolojia inavyokuwa, muziki ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo mimi kama Aggy Baby nimekuja kwenye music kufanya biashara, sio kwa watu wanavyodefine wanawake wengine. Kwa hiyo nahisi jinsi tunavyokwenda, tunavyokuwa tunaendesha muziki kama biashara, tunavyoonyesha mafanikio ya muziki, hiyo mentality ambayo ilishakuwepo na itakuwepo kwamba huko mbeleni inaweza kajifuta, na wanawake wengi sana wakaingia kwenye muziki kama biashara. Yes.
Support kwa wasanii wenzako wa kike wanakuonyesha au bado ndo unawataka kuaminisha kwamba mimi pia natamani kufika ambapo maybe wamefika watu wengine, nahitaji support zenu, au uliwahi kuwatafuta kwa ajili ya kusupport?
Unajua kwa Tanzania wanawake wa kike hatusapotiani. Yaani tena tuna uadui mmoja mkubwa sana. Yaani ukimwona kuna msanii wa kike ametoboa, ujue hustling yake huko nyuma ni wanaume, si wanawake. Maana yake ni kwamba wanawake wanapokuwa mmoja msanii amekuwa, wanakuwa kama na utengano, wivu, chuki, kushushana, yaani ambayo ni ipo mpaka leo hii ninavyoongea ipo. Kwa hiyo kwa sisi wasanii wa kike, support yetu kubwa inatokea kwa wanaume, sio wanawake. Na mpaka sasa hivi wasanii wa kike bado hatushikamani, hatubebani, hatusapotiani. Still kwa upande wa wasanii wa kike bado kwenye kushikamana kwa kweli.
Support yako wewe kwa ambapo umefika, asilimia za wanawake ni ngapi, asilimia za wanaume ni ngapi? Kwa sababu umezungumza kwamba ukiona mwanamke amefanikiwa sana kwenye music ujue kuna wanaume wamemshikilia nyuma na sio wanawake. Kwako wewe hii asilimia ngapi kwa mwanamke na mwanaume asilimia ngapi?
Kwa kusapotiwa kwa mwanaume 99%.
9. Kwa kusapotiwa na wanawake wenzangu, let's say ni asilimia 0.1. Yeah.
Kuna lebo nyingi sana, naona upo na meneja. Maybe zishawahi kutafuta lebo tufanye kazi Aggy uje kusainiwa hapa au uingie kwenye lebo yetu.
Meneja ashatafutwa na lebo tofauti tofauti, lakini meneja mwenyewe alijitosheleza. Yeye meneja kunitoa kule nilipokuwa mpaka kunifikisha hapa, wamenijua, means like meneja ana mchango mkubwa sana katika kazi yangu, safari yangu ya music. Kwa hiyo I don't think kama niliweza kufika hapa, sidhani kama kwa sasa hivi nahitaji lebo. Labda mbeleni huko baadaye kama nitahitaji kushirikiana na wengine katika lebo, basi nitalifikiria hilo baadaye. Lakini kwa sasa hivi na I think meneja wangu anatosha.
Umezungumzia lebo ambazo meneja amewahi kutafuta, kama lebo gani?
Nitakuwa navuka naharibu mkataba wa kazi.
Tukitoka kwenye music ambao unafanya, umezungumzia kuhusiana na support, lakini umezungumzia kuhusiana pia na sehemu ambayo unataka kufika. Kuhusiana na kufanya kazi na wasanii wakubwa, hii kwako ikoje?
Of course, ipo. Na nimeshafanya kazi na wasanii wakubwa. That's why sasa hivi nimeweza kutoa EP. Maana yake nyuma ya EP kuna album, ambayo hii album ina wasanii wakubwa ambao wako Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini siko tayari kuwataja sasa hivi kwa sababu bado album haijawa launched. Kwa hiyo nasubiri itakapokuwa imezinduliwa, itakuwa surprise kwa watu ambao wote wanamfahamu Aggy Baby na wanafuatilia muziki wa Aggy Baby. Lakini wasanii wakubwa wapo wa Tanzania. Yeah.
Nadhani tumemaliza kidogo kwenye music, tuje kwenye maisha yako person. Kuna kipindi uliwahi kuzungumza kuhusiana na Faisal, kipindi ambacho ametoka Yanga kwenda Azam na ukasema endapo atafunga goli lolote nipo tayari kumzalia. Na juzi ilikuwa ni mechi ya Yanga pamoja na Azam na Faisal alifunga hilo goli. Sasa nataka kujua kwenye process Aggy mpaka sasa hivi amejiandaa.
Kwa kweli ahadi yangu ipo. Ipo. Mimi nikitoa ahadi huwa natimiza. Na ahadi yangu ipo na mpaka sasa hivi tuko vizuri na Faisal.
Na mnaongea.
Ni watu ambao tunawasiliana, tunaongea na tuko karibu. Kwa hiyo ahadi yangu ipo na anafahamu, na muda wote wategemee mambo mazuri.
Kwa ni shemeji kabisa.
No, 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 hiyo ni sijasema hivyo, lakini nimesema tuko vizuri. Yes.
Kuhusiana na urembo wako, uliwahi kuzungumza kwamba ni mtu ambaye ni natural, hujawahi kufanya surgery, lakini kuna kitu mtu anakuwa anatamani kufanya surgery ya kitu fulani. Kwako wewe kwenye mwili wako unatamani kufanya surgery ya kitu gani?
Mimi sitamani kufanya surgery kwa sababu mimi ni natural na najiamini na najikubali. Yaani the way nilivyo sihitaji surgery. Nikifanya surgery nitakuwa sasa namkufuru Mungu. Kwanza yani tunaona Tanzania hii hakuna mwanamke atakuwa kama mimi. Kwa hiyo ni ili pia niwape wengine nafasi za kuonekana. It's better me kubaki this way. Yeah.
Unazungumziaje kwa wanawake ambao wanafanya surgery? Kwa sababu sasa hivi tukizungumza kwa Tanzania, tunaona watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na watu wanafanya surgery ni mara nyingi sana. Kwa upande wako ukiwa kama mwanamke, unazungumziaje kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi imekuwa kama ni kawaida?
Surgery sio kitu kibaya, lakini inaharibu sana wanawake wengi na vijana wengi. Kwa sababu utakuta mtu ana umbile lake zuri tu, anataka akaongeze awe kama mtu fulani ambaye huyo mtu fulani inawezekana ametengeneza hiyo umbo lake ndio linamfanya anakuwa na maisha magumu, yani ana hustle. Kwa sababu hiyo kuwa na umbile maana yake kuna tabia unaibadilisha kutoka kwenye tabia fulani kwenda kwenye tabia fulani. Na watu wengi wanatengeneza hawajui. Yaani hawajui nikitengeneza nifanye nini na hii kitu ninachokitengeneza. Tofauti na wenzetu wa nje wakitengeneza wanakuwa na sababu maalum ya kutengeneza shape. Lakini sio Tanzania tunajua tu yani nikitengeneza shape basi nitakuwa na maisha fulani mazuri, marahisi. My dear, it's not that way. Waulize ambao wametengeneza, wana hustle kwenye maisha for now. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi tengeneza shape lakini kuwa na target. Natengeneza kwa sababu gani? Yeah.
Umezungumzia kuhusu urembo ambao umesema ni kitu ambacho unakizingatia sana. By the way, nataka kujua Aggy, kwa siku urembo tu bei gharama yake shilingi ngapi? Yaani tu kwa siku.
Haya ni vitu ninavyotumia ni vingi sana. Yaani sana sana sana. Nikisema gharama vitu ninavyonunua mimi per day vya kujiweka ngozi yangu, mwili wangu kuwa sawa. Yaani hamna mtu atakubali. So yani mimi sometimes huwa nakaga kimya tu. Yeah.
Shilingi ngapi? Mimi nataka kujua bei, milioni 5, milioni 10.
Yaani mimi kwa vitu vyangu ninavyonunua kwanza huwa sio vya hapa. Huwa havitoki hapa. Huwa vinatoka US, vinatoka UK, ambavyo ni original. Sio vitu vya hapa vingi ni fake. Kwa hiyo gharama yake obvious kwa kuvitoa huko mpaka vifike hapa Tanzania, kuifanyia shipping mpaka vifike hapa, I say ni gharama kubwa sana. Yaani inaweza kufika hata milioni 40.
Okay.
Yes.
Kwa mwezi mmoja tu
Sio mwezi, kwa wiki. Yaani ilikuwa ni vidogo sana kiasi kwamba wiki vimekwisha.
imeisha. Kwa hiyo milioni 40 kwa mwezi hivi ni kama
Yes. Ni hela nyingi sana, ni sana sana.
okay.
Maana nasema nikiongea watu watakataa. Lakini ili kuwa na ngozi nzuri inahitaji matunzo, inahitaji pesa. Yeah.
Lakini pia uliwahi kuzungumza kuhusiana na mahali yako. Sasa huu tupo mwaka 2024. Mahali imepanda au tumekomaa pale pale kwenye milioni 70?
Mahari yangu mimi iko pale pale, sijapandisha. Kwa sababu nikipandisha hapo hakuna atakaye afford. Kama hapo tu nimefikisha milioni 500 lakini watu bado wanalialia sana, wanalia kwamba nipunguze, nipunguze. So nikipandisha hapo wataweza tena? Yes, mimi tu niache hapo hapo, lakini atakayeweza sawa. Atakaoshindwa basi itabidi nikae single mpaka nisubiri atakayeweza kunilipia hiyo mahari ninayotaka.
Milioni 500.
Yes.
Na ushawahi kutafutwa dau ambalo mtu alipanda kidogo kwenye hiyo milioni 500? Kuna mtu ambaye alipanda labda ni mwisho bei gani ambao kwa waliokutafuta?
Wa mwisho nakumbuka ilikuwa kama 3 days zilizopita. Alikuwa na milioni 480. Nikamwambia still bado siwezi kubali. Unatakiwa uongeze hiyo milioni 20 iliyobakia. Ifike milioni 500 ndipo tukae mezani kwanza nikufanyie interview ya kwamba una vigezo vingine apart from hiyo mahari.
Okay. Kwa hiyo ukitoa hiyo milioni 500 kuna interview nyingine ambayo Aggy anaifanya.
Yeah.
Interview ya nini?
Vigezo. Hiyo ni hiyo mahari ya milioni 500 sio kama ndo it's enough. No, no, no. Kuna vigezo ambavyo lazima nikae na wewe mezani tuongee kwamba mimi nataka unifanyie hivi na hivi na hivi tofauti na mahari. Tukikubaliana ndio tutaingia sasa kwenye swala la ndoa.
Hivyo vigezo mimi ndo navitaka kuvijua sasa, vigezo gani?
Vigezo, mimi ukinilipia hiyo mahari, maana yake hiyo ni mahari tu ambayo inawezekana mimi sipate hata 100 kwamba ikienda kwa wazazi wangu. Lakini mimi still na needs zangu, nahitaji la kila mwisho wa mwezi unipe ada kiasi kama cha milioni 10 kwa ajili ya shopping zangu na biashara zangu na kitu kingine. Kwa hiyo apart from hiyo pia nahitaji kila mwisho wa mwezi unipe mshahara wa kukulea, kukuangalia, kukutunza. Kwa hiyo utakapokubaliana na hicho basi tunaweza kuingia kwenye ndoa. Yeah.
Kwa nini bei kubwa hivyo? Milioni 500 ni nyingi. Why umejiwekea milioni 500?
Kwa sababu ya thamani yangu, mimi mwenyewe na yani sema let's say value yangu ni kubwa sana. Mimi mwenyewe najithamini, mimi mwenyewe najitunza, mimi mwenyewe na vitu vyangu vingi sana ambavyo hakuna mtu anaweza kuvifanya, unajua. Kwa hiyo ukitaka uniwe mimi ina maana unani own na kila nilicho nacho, na utunzaji wangu na kujiheshimu, kujithamini, kila kitu. Maana yake huwezi kunipata nikiwa ukiwa cheap, yani ni kwa nini nitoe mahari ya kawaida? Lazima niwe expensive ili hata mimi nikikwambia sasa hivi nahitaji milioni 50 kwa ajili ya kitu fulani, basi uweze kuafford, uweze kunipa. Lakini kama hauna, unanioa kwa mahari ya kawaida, na mimi jinsi na utunzaji wangu utaniweza wapi? Yeah.
Kwenye hiyo swala lako la ndoa na watu kukulipia mahali, kuna msanii wote ambaye amewahi kutafuta maybe na mkashindwana?
Wasanii wa Tanzania hawana hela. Hawana hela, yani wengi wanaishi maisha ya kawaida, yani fake. Hawana pesa. Kwa hiyo hawezi nitafuta kwa sababu wanajua kabisa nilishatangaza, nilishaweka clear. Kwa hiyo hawezi nitafuta.
Ni wasanii au Aggy anataka watu wa nje?
Mimi mtu yoyote yule, sibagui mtu wa nje, mtu wa ndani, yoyote yule, ili mradi tu awe na hizo pesa anazozitaka mimi, that's it.
Kwa hiyo kwa upande wa Aggy, yeye kulea wanaume sio vitu vyake kabisa.
Kwa nini nilee mwanaume? Na kama nikikulea basi wewe ukubali kabisa kunifanyia, yani kwa kama houseboy wangu. Yani tunakubaliana, wewe unakuwa houseboy wangu, unanipikia, unanifulia, unanifanyia kila kitu, safi, unaosha vyombo, kila kitu.
Na mnaandikishana mkataba.
Mkataba kabisa na mwanasheria lazima awepo, ili tusije tukafanyana mambo ya kupigana, sijui univunjie heshima. Tunakubaliana kwanza. Tukishakubaliana then utaingia kwenye ndoa. Lakini swala la kulea bila hizo masharti hayo hapana.
Hauwezi.
Unaambiaje sasa wale ambao wanalea watu wanaume? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna story nyingi zinakuwa zinatokea, watu wanagombana kutokana na wanawake kulea wanaume. Aggy, umesema mtu mpaka umlee kutakuwa na mkataba na utampa masharti ambayo anatakiwa kufanya. Unawaambiaje wadada ambao huenda hawaelewi chochote kuhusiana na kuwalea wanaume? Uwaambie sasa kupitia Manara TV.
Au unajua mimi nataka kuambia wanawake ambao wanapenda kulea wanawake, kulea wanaume. Kulea wanaume sio jambo baya. Lakini nawe mwanamke ukilea mwanaume usiwe cheap. Huyo mwanaume naye mpe kazi. Kwa sababu wewe unafanya kazi unamlisha, na yeye lazima awe na kazi. Ina maana kazi sio tu kwamba yeye anatoka, wewe unampa kila kitu, unamlea, unafanya nini. Na yeye basi ambazo unatakiwa ufanye wewe kama mwanamke afanye yeye. Ili na yeye ajue kabisa kwamba mimi nikienda kuolewa, mimi ni mwanamke, sio mwanaume. Kwa hiyo kama hataki hivyo, na maana anatakiwa afanye kazi, atafute pesa ili aoe mwanamke amtunze. Yeah.
Kutoka hapo, sikuoni sana na wasanii wa kike. Why unajitenga sana? Ni hautaki ushikaji nao au wao ndo wanakuwa wanakucrush?
As I said, wasanii wa kike tunakuwa tunapoonekana sehemu moja wengi, kunakuwa una unafiki mwingi sana. Lakini ndani ya mioyo yetu tunachukiana, hatupendani. Tukikaa sehemu moja tunaangaliana kwa ubaya. Yaani kwamba huyu ana nini, yule ana kitu fulani. Kwa hiyo mimi huwa sipendagi unafiki, wala sipendagi kabisa kukaa sehemu nikawa uncomfortable. Kuliko niende nikawa sina amani, ni bora nikae zangu nifanye mambo yangu mengine, kama ni muziki wangu niufanye, tuseme watu wangu wanaangalia wataburudika, lakini niko katika ways nyingine. Lakini wasanii wa kike tunachukiana, hatupendani, tunaonyeshana uso mbili mbili. Yeah.
Umezungumzia kuhusu kuronji after Ramadhani au ni unaipa time ili kuandaa vitu vizuri?
Najua sasa hivi ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi ku launch album kwa sasa hivi sio nyakati nzuri, mpaka pale Ramadhani itakapoisha, ili wote kwa pamoja tuweze kushiriki katika hili jambo, kuliko kipindi hichi cha watu wamefunga, wako katika muda wa spiritual time. Kwa hiyo nasubiri Ramadhani itakapoisha, basi tuta launch album yetu right away.
Na unawakaribisha wasanii wote au kuna watu ambao hutaki kuwaona kwenye ronji yako?
Mimi kama msanii kwenye swala la kazi huwa sibagui. Nakaribisha wasanii wote. Atakayefika ni sawa, asiyefika basi, lakini wote nitawakaribisha na wote watakuwa sehemu moja siku hiyo. Yeah.
Ukaribu wako na Kajala sasa hivi upoje? Kuna kipindi niliona mnawashiana moto kuhusiana na mavazi, ulikuwa unaambia Kajala anavaa nguo za mitumba na vitu kama hivyo. Mshawahi kuzungumza baada ya maugomvi kutokea kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, hatujawahi. Yes.
Na mjawahi kuonana?
Hatujawahi even kuonana. Yes, baada ya ugomvi hatujawahi kuonana.
Why uliongea vile? Watu walikuwa wataki wengi, naona hadi Nifa aliingilia ugomvi.
Unajua mimi nilitoa ushauri the way ninavyomuona Kajala that time. Kwa sababu kama kweli alikuwa anavaa mitumba, kwa nini siseme? Kama mimi nitakuwa navaa nywele fake, kwa nini wasiniambie Aggy sasa hivi anavaa nywele fake? Ni kitu ambacho kipo kwa msanii, utasemwa tu. Lakini kwa nini mimi niongee achukie? Ina maana inawezekana na vitu vyake personal alikuwa navyo kuhusiana na mimi. That's why alipanic. Na huyo Nifa sijui na yeye alikuwa na kitu gani kuingilia ugomvi ambao haukumuhusu. Lakini I don't think kama mimi niliongea kwa ubaya au niliongea kwamba nina chuki naye. No, niliongea thought yangu kutokana na kipindi hicho alivyokuwa anaonekana na swali nililoulizwa. Yeah.
Lakini sasa hivi unamwona kwenye mavazi yake ukiangalia ameenda ambapo wewe unataka avae au bado yupo pale pale kwenye mitumba?
Mimi naona sasa hivi ameimprove. Toka nimeongea kuhusu hilo swala naona amenifanyia kazi na ameimprove, kwa sababu hata mavazi yake sasa hivi kidogo yako vizuri, hana shida. Yeah.
Lolote la kuambia mashabiki zako kupitia Manara TV kuhusiana na kazi yako ya music, na mwenyewe umesema kwamba imekutoa sehemu fulani mpaka kufika hapa, lakini pia kuna ronji ambayo unataka kuifanya, la kuwaambia mashabiki zako kupitia Manara TV?
Naambia mashabiki zangu wote wanafuatilia Aggy Baby, waendelee kumfuatilia Aggy Baby kwenye social media zangu, pia wasiache kusubscribe kwenye YouTube ya Aggy Baby, ambao na nyimbo yangu ya I Like That ambayo nimetoa ipo kwenye mfumo wa EP, inapatikana kwenye digital platform zote. Kwa wasiache kuangalia, wasiache kustream, wasiache kumfuatilia Aggy Baby kwenye social media zangu zote.
Asante.
Yeah,
Nikutakie siku njema.
asante sana.
Natumaini mashabiki wa Aggy na ambao huenda sio wake wataanza rasmi kufuatilia muziki wake, kwa sababu amesema kuna ngoma ambayo ameitoa yeye na Baddest, lakini kuna ronji ambayo itaifanya hivi karibuni after Ramadhani. Huyo alikuwa AGGY Baby, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Until next time.